Leo ndugu zangu wanaowashawishi, bahati nzuri nataka niwaambie na ninawajua. Huyo ambaye leo anazungumza anawaambieni tupambane nchi hii, tufanye kila kitu, tutaandamana nchi nzima, watoto wake hawajawahi kuwa mbele, mstari wa mbele. Uongo kweli? Tunduma anasema uongo? Tunduma anasema uongo? Kuna mwingine mwenzie ambaye mke wake sasa hivi yuko Ulaya, yeye yuko bize muda wote huku, sijui akikuta kule nani itakuwaje. Maana unaweza ukarudi nyumbani ukakuta mke wako yuko maternity, sijui utasema nini. Uongo kweli? Wewe unakuja kuhangaisha Watanzania kuambia waandamane hapa, wakati mke wako yuko Ulaya, watoto wako wote wanasoma Ulaya. Nani mtoto wake anasoma Ulaya? Nyosha mkono juu hapo. Nyosha mkono juu. Wakati wanazungumza kwenye mkutano wanakuambia tuandamane, wameweka passport nyuma ya mfuko. Hii mimi ni wale hata sitembei na passport kwa sababu mimi nitakufa hapa Tanzania, sihami, siendi popote. Wakati wanaambia tuandamane, wameweka passport mfukoni. Kikinuka anakula boda boda, anaenda zake Kenya, huyo kesho unamsikia yuko Canada, unamsikia yuko Belgiji, yuko wapi? Mimi nimefanya nao kazi na wajua. Nani ambaye anashaka na hilo? Hapa Tunduma nilikuja tukakinukisha, uongo kweli? Kwani uongo? Kwani Katambi mmemsahau? Nilikuwa mwenyekiti wa vijana wa kutisha, uongo kweli?
Tanzania.
Na huyu ambaye leo alikuwa anasema ameniachia nafasi, hakutaka hata niwe mwenyekiti kwa sababu alikuwa anajua namzidi akili. Alitaka kijana mwingine awe, na yeye mara ya kwanza nakutana naye alikuwa house boy wa Mbowe. Nilimkuta ananyoosha suruali na mashati. Alafu leo anasema mimi ndo wa kumuiga uongozi. Mimi ni wa kuiga uongozi mtu wa namna ile? Mtu mwenye akili inayomtosha kwa taifa lake hawezi kuhamasisha watu waandamane bila kufuata utaratibu. Kiongozi mwenye maarifa hawezi kuwalazimisha Watanzania waende wakachome mali za watu. Hawezi kulazimisha wakachome rasilimali za taifa. Sasa leo Tunduma hapa tunaongea mmepata hasara ya bilioni 1.8 katika siku tatu. Na inawezekana hapa tujawauliza wote mlipata hasara kiasi gani. Uongo kweli? Kuna watu hapa wanahitaji atoke ili apate hela ya kula kwa siku. Uongo kweli? Wangapi wako pamoja na mimi ndugu zangu? Tunduma oye! Sasa mambo kama haya hatuwezi kuruhusu mizaha mizaha. Mizaha mizaha ya namna hii, wanasema mzaha mzaha mguu fanyaje? Unatumbua nini? Usaha. Tusiruhusu mambo kama haya. Na ndiyo maana unawaona wakitaka kufanya mikutano wanaenda maeneo fulani fulani na Tunduma mkiwemo. Uongo kweli? Wakija hapa wakijaza mkutano, sasa hapa si mkutano mkubwa huu na huu ndio mdogo, mkubwa unaenda kule. Uongo kweli? Wanadhani kwa akili kwamba wakiwa na Watanzania wengi wanawasikiliza, wanaamini wote ni wanachama wao. Sio kweli. Kwani hapa wapo wa vyama vyao hawapo hapa? Kwani hapa hawapo chama vya wakulima hawapo hapa? Vyama vya wafanyakazi hawapo hapa? Vyama vya wafugaji hawapo hapa? Vyama ni vingi. Kwa hakuna mtu wa kutudanganya eti kwamba chama chako kina watu wengi. Wako wapi? Chama kimoja tu kilichoshinda serikali kinaweza kupima, kwa sababu no research, no right to be to say. Hauna data, hauna haki ya kuzungumza. Haki yetu ni data ya uchaguzi. Tulijipima kwenye boksi na tukashinda, tumepewa serikali tunaiongoza. Wajibu wetu ni kuleta ustawi wa wananchi, kukuza uchumi wa wananchi, na kila mmoja apate pesa na kila mmoja apewe fursa, mikopo na mitaji. Hapo vipi wana Tunduma? Sasa sio watu wanakuja hapa leo, unaona chama kinapita, hadi wanatuambia hapa hakuna mtu aliyezuia mikutano. Tulizuia kwa sababu za kiusalama. Oktoba 29 ilivyotokea, wao kwao ilikuwa sherehe. Wakahamasisha watu, wakawavutisha bangi na kuwapa viroba, wakaingia barabarani. Ulishawahi kuona wapi maandamano yanaishia kwenye baa ya mtu kuchukua bia? Akili ya kuambiwa? Ulishawahi kuona wapi maandamano yanaelekea kwenda kuiba mitungi ya gesi? Wapi? Mimi nimeenda nchi za Ulaya na Marekani nikiwa kijana mdogo. Sijawahi kuona siku ya uchaguzi kukawa na maandamano hata ya kanisa. Iweje Tanzania eti kuna maandamano? Yapi? Na hawa wanaotetea maandamano hayo kama yalikuwa maandamano, kwa sababu maandamano kwenye utaratibu wa sheria ni haki za binadamu. Unaandika taarifa, unatoa jeshi la polisi kwamba siku fulani tutakuwa sisi chama fulani, chama cha wakulima, cha wafugaji, au ni kanisa Katoliki au ni msikiti, tutaandamana kutokea hapa Tunduma kuelekea wapi?
Wapi hapa jirani?
Mpemba. Mpemba.
Tunaandamana kuanzia Tunduma hapa border post kuelekea Mpemba au Mwakakata. Na sisi ni chama, tutakuwa idadi fulani, viongozi wetu ni hawa, na sababu za kuandamana ni hizi, zinaandikwa na mnaenda jeshi la polisi, sio kuomba ruhusa, kutoa taarifa, ili jeshi la polisi kwa taarifa hiyo liwaambie huko mnakoandamana kwenda, wapo wakina mama wajasiriamali wamepanga biashara barabarani, acha tukawataarifu ili watoe biashara zao, mpite vizuri. Jambo baya hilo ndugu zangu. Huko mnakotaka kuandamana, twende tukatoe magari ili yawaachie msije mkagongwa. Jambo zuri sio baya? Zuri au baya? Ni zuri au baya?
Zuri.
Huko mnakotaka kwenda kuandamana, pitieni njia hii, kwa sababu njia hii ina hatari. Si ni jambo zuri? Ndio utaratibu wa maandamano duniani kote, kwa sheria za kimataifa, kwa sheria za ndani ya nchi na sheria zote zilizotungwa na bunge. Sasa leo unatuambia maandamano haya, ukiwauliza leo hao wakija hapa wakiwaambieni maandamano si watu wameuawa, waulizeni kiongozi wa maandamano alikuwa nani? Ukiwauliza hata wenyewe wanaruka. Si mnanielewa? Haya, Watanzania wenzetu waliopoteza maisha katika kipindi kile, Mheshimiwa Rais amesikitika kwa nini alitokea, na akasema never again. Tena akasema kwa lugha ya Kisumbwa, Kisafa na nini? Na nini unaita Kinyiha? Na kinini?
Na Kinyamwanga.
Na Kinyamwanga. Never again. Kwamba yasitokee machafuko tena, zisitokee vurugu tena zitakazopelekea kupoteza haki ya msingi ya maisha ya watu. Alafu watu wanajitokeza wanabeza. Wanajitokeza wanasema tume iliyoundwa ya jaji kwamba watu wale waliokufa 500 hapana, hawatoshi, wanataka wangekufa wengi zaidi. Ina maana ni mimi na wewe walitamani tufe ili wao wapige picha wapeleke Ulaya waendelee kuomba msaada. Hatuwezi kuwa na taifa la namna hiyo. Wangapi wananielewa? Tanzania yetu tuilinde. Tunduma oye! Kwa hiyo haya mambo ya mizaha mizaha hiyo, mimi nawaambia ndugu zangu, hawa watu hawa ninawajua kuliko wanavyojijua. Kwa sababu kwanza ukiacha kwenye mambo ya siasa, mimi nimefanya kazi kwenye NGOs, nimefanya kazi kwenye sehemu private sector, nimelima mimi unayeniona, nimechunga mimi, nimeendesha bodaboda mimi, nimepambana maisha mpaka unaniona hapa leo hata kitambi ya kioti, kwa sababu ninasimama kwa ajili ya taifa langu. Uongo kweli? Sio watu wanakuja hapa leo, unaona chama kinapita, hata wanatuambia hapa hakuna mtu aliyezuia mikutano. Tulizuia kwa sababu za kiusalama. Oktoba 29 ilivyotokea, wao kwao ilikuwa sherehe, wakahamasisha watu, wakawavutisha bangi na kuwapa viroba, wakaingia barabarani. Ulishawahi kuona wapi maandamano yanaishia kwenye baa ya mtu kuchukua bia?